Tunatumai kwamba mkono wa sheria utaweza kufanya kazi yake na washukiwa hao wataweza kunaswa. Tukiachana hayo ya Embu, tuelekee kaunti ya Laikipia. Mwanamke mmoja mwenye umri wa makamu anauguza majeraha katika hospitali ya matibabu maalum ya Nyahururu baada ya kupigwa risasi na kujeruhiwa na watu wanaoshukiwa kuwa majambazi katika kijiji cha Mbogaine, eneo la Ng'arua katika eneo la Laikipia Magharibi jana jioni. Agnes Wangechi alinusurika kifo baada ya majambazi hao kumpiga risasi nyumbani kwake na kutorokea hifadhi ya wanyama ya Laikipia iliyoko karibu. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Timothy Kipnusu.
Polisi huko Laikipia wanawasaka majambazi waliojihami wanaodaiwa kumpiga risasi na kumjeruhi mwanamke mmoja wa umri wa makamo katika kijiji cha Mbogaine. Agnes Wangechi ambaye kwa sasa anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu alipigwa risasi begani. Kulingana na mumewe Wilson Wambugu na jirani Patrick Pasharia, majambazi hao ambao idadi yao haijulikani walivamia kijiji hicho jana mwendo wa saa 10 alasiri.
Bibi yangu amepigwa risasi akiwa nyumbani kabisa. Alikuwa kwa gate, alikuwa ametoka kujisaidia kwa choo, alafu ndio akasuguka kuangalia nyuma, akaona kuna mtu. Alipojaribu kukimbia ndio akapigwa hiyo risasi. Ilimpiga ikamwagusha hapo hapo, lakini baadaye watoto walimshika wakamfuruta wakamuingiza ndani ya nyumba.
Yeye ameishi hapo miaka mingi na shida hii amevumilia kwa sababu ya vile sisi shamba, kama umepata shamba mahali, huwezi wacha shamba uende kutafuta mahali pengine pa kukaa.
Kazi wanasema hiyo si mara ya kwanza majambazi wamevamia kijiji hicho na kuhangaisha wakazi kabla ya kutorokea msitu ulioko karibu.
Sasa tutangoja mpaka lini? Watu wataumia mpaka lini? Watoto wetu wameshindwa kusoma mashule saa hii, hata watoto wanaenda shule leo. Sasa kesho Monday watoto wataenda shule kwa sababu ya tension ambayo iko. Na kama kungekuwa shule kesho watoto wangeenda shule. Je, tutakaa na hii shida mpaka lini?
Sijui kama walikuwa wanataka nini, sababu hakuna kitu ilikuwa nyumbani. Ni kuna kuwaga na ng'ombe, lakini kufika saba hakuna ng'ombe inakuwa huko. Ng'ombe tunakuwa tunaondoa saa 7 huko nyumbani kwetu. Sasa hatujui ni kitu gani walikuwa wanatafuta huko.
Mwaka uliopita kijiji cha Mbogaine kiliorodheshwa miongoni mwa maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama katika kaunti ya Laikipia na kusababisha serikali kuwapeleka maafisa zaidi wa usalama katika eneo hilo.
Kawaida tumesikia watu wanakujaga na groups ya 25, 30 na kila mtu wako na bunduki. Heavily armed. The last 2 weeks wamekuwa wakija kuchukua mahindi hapo na kuingiza kwa laji.
Serikali tuangalie na ijali masilahi ya watu, kwa sababu wakati operation ilifanywa upande ya Mount Elgon mpaka saa hii hatujasikia mtu amelia huko, hatujasikia kelele iko huko. Je, hii msitu imekuwa kwamba serikali haiwezi saidia hata mwenye hiyo shamba kwa sababu hiyo shamba ni